Kufanya fanya kazi kwako hivi, sio sehemu unazoenda ni sehemu za starehe na vitu vya namna hiyo. Kuna hawa vijana wa kizazi hichi sasa hivi, sio ya vijana ambao wameona kwenye jinsia za kiume huku kidogo hapawatoshi, wanasogea kwenye jinsia za kwenu nyinyi, alafu unakuta mnakuwa nao karibu, yaani unakuta mtu fulani ana vitabia hivyo, alafu ni rafiki sana wa macelebrity wa kike. So far wewe ukikutana na kijana wa hivyo afu anaweka ukaribu na wewe ule ushosti na nini, huwa unakuwa nao karibu au kuna namna ambavyo unawapunguza?
Mimi huwa nakuwa nao karibu na ninao karibu. Yaani wengi tu ni washikaji zangu, ni wanangu, yani jamaa zangu. Wengi. Na ni maarufu wengi, asilimia kubwa. Kwa hiyo siwezi kuwa ignore kwa sababu mimi narudia tena, mimi ni mzazi, nina mtoto. Kuna kufa, binadamu tunatembea na kifo, siwezi kujua mwanangu atakuja kuishi maisha gani. Kwa hiyo siwezi kumsema mtoto wa mwanamke mwenzangu yuko hivi yuko hivi nikamuignore, not yet bro. Yani najua ile ni situation tu ambayo imetokea kwenye maisha. Kama alivyo mwizi ndo alivyo mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo yani maisha ni vitu ambavyo vinapingwa na sio vizuri kwenye jamii, na sitaki kusema kwamba navitetea, lakini siwezi kumuignore mtu wa hivyo, wala siwezi kukaa naye mbali kusema kwamba no, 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 hapana. Mimi ni mama, mimi ni mzazi, siwezi kujua mtoto wangu kuja kuishije. Nakemea, Mwenyezi Mungu amsaidie mtoto wangu na watoto wa wengine pia, lakini kumuignore mtu kama hivyo siwezi, kwa sababu na imani kwamba ule ni vitu tu ambavyo vinatokea. Sitaki kuongea sana kuhusu hilo kwa kweli. Msije mkaacha kuja Nefaland ndugu zangu.
Umewahi labda kukaa nao siku moja ukauliza kujua?
Jamani, nani tena moto wa bapa?
Umewahi kukaa nao labda siku moja somewhere afu ukajaribu kudodosa tu hata kwa mbali kujua ni kipi ambacho kilipelekea mtu akaanza hizo mambo?
Mimi nishai kukana na mtu mmoja aliniambia aliharibiwa na mjomba wake. Unajua kuna wengine wanazaliwa vile. Yaani kuna mtu anazaliwa tu ana homoni za kike. Lakini kuna mwingine anafanyiwa. Yaani anafanyiwa akiwa bado mdogo, kwa hiyo anakuwa anaenda anazoea kile kitu. Excuse me. Kwa hiyo kuna wengine wanazaliwa na sijajua ni nini ambacho kinapelekea kuwa hivyo. Ila mimi najua tu ni hormone kwa sababu nishafuatilia. Mimi napenda kufuatilia vitu. Huwa nakaa kwenye mtandao nafuatilia mbali na mambo yangu ya kazi. Naingia nafuatilia magei, nafuatilia kwa mfano kama kuna gay mmoja mkubwa huko Marekani, sijui huko Marekani ya Lil Nas, namfuatilia hivyo. Kwa hiyo hivyo yani sijawahi kujua ni kwa nini zaidi ya kujua kwamba tu ni homoni za kike zinawazidi basi.
Gundua kuwa una date na mshikaji ambaye ni bahasha, yani yuko na girlfriend wa kiume, unaweza ukaendelea na mahusiano na jamaa wa hivyo?
Hapana. Siwezi.
Kwa nini hapana?
Siwezi, lakini tu nitakaa naye chini nitamwambia bwana, hicho unachokifanya sicho. Basi, lakini siwezi kuendelea naye. Mimi mtoto wa Kiislamu na kuna vitu siruhusiwi kufanya na siruhusiwi kushare pia. Na mwili wangu hauruhusu vitu kama hivyo yani. Wengine tunajua tena tuna vitu vyetu, kwa hiyo
Kuna umesema wewe mtoto wa Kiislamu afu kuna vitu uruhusiwi kufanya. Lakini siku hizi kwa masista du wengi wa town imekuwa ni kawaida. Unajua zile yani imekuwa ni kawaida. Kuna mambo yao yale wanafanya, wana lugha zao, sometimes wanakwambia chapati haiwezi kaiva kama hujaigeuza upande wa pili. Au samaki ukimkaanga bana lazima umgeuze. Unaposema kuna vitu huwezi kufanya, afu iko kitu watu wengi wanakichukulia kama kawaida. Au sio bana? Katika pita pita zako ukakutana na boy ambaye amezoea kukutana na masista dua namna hiyo, alafu akahitaji vitu vya namna hiyo, unaweza Oye.
Albata Filmashi. Albata Filmashi. No thank you. Siwezi. Si, yani si nimeshawahi kukutana na hiyo situation.
Yeah.
Lakini siwezi. Nimeshawahi kukutana nayo kwa kuambiwa kwamba bwana hivi na hivi na hivi na hivi, lakini siwezi kwa kweli.
Yaani mtu alifika dau au ilikuwaje?
Hajafika dau, kwani mimi najiuza? Hii?
Yani share hiyo moment ilikuwaje? Yaani ulikutana nayo katika mazingira ya namna gani?
Yaani mtu tu ambaye tulikuwa tunachati muda mrefu kama rafiki yangu, lakini baadaye akaja akaniambia mimi nakupenda sana, lakini siku moja ukifanya hivi na hivi na hivi na bonge la zawadi nitakupatia.
Yeah.
Afu mtoto akishua.
Yeah.
Lakini sasa
Kidogo kama imani ilikuwa inakuwa ndogo, yani kama kuna nafsi fulani na kwa nini nisikubali nichukue hii zawadi?
We, usisubutu. Yaani hata usijaribu kuuliza tena hivyo babangu. Fingerprint yangu mwenyewe nishawahi kujaribu siwezi. Ah, hiyo nini vipi inaenda wapi?
Kitutu ni comedian na tumekuwa tukiona macomedian wengi wa kike kuna baadhi ya vitu wanaigiza ambavyo unakuta labda jamii inapingana na hilo swala. For instance, unakuta mtoto wa kike anaigiza hii michezo ya kusagana hii, watu wanaigiza wanasagana.
Tomboy.
Yes. Hivi Kitutu anaweza kucheza scene ya namna hiyo?
Mbona nishacheza na Punga Sese afu mimi kama Basha yani Babli. Yaani Punga Sese anacheza kama demu wangu afu mimi nacheza kama tomboy afu baridi tu fresh mwanangu.
Unapokuwa kwenye hiyo asijakutana nayo.
Hujai kuniona kabisa?
Wanasema kwamba wasanii huwa wana reflect social realities, yani vile vitu vinavyotokea katika jamii ndio nyie mnaviwasilisha. Unapokaa katika scene ya namna hiyo, tunaamini kuna familia tumeziacha huko ndani ndani, hawajui kama, yani kuna ile namna anaweza akaona afu kumbe mtoto wetu siku hizi anafanya haya mambo. Hujawahi kukutana na comment za hivyo kutoka kwa wanafamilia, labda wakahisi kweli wewe hayo mambo unayoyaigiza unayafanya kweli?
Yaani bro, yani katika kazi yangu ambayo mimi nafanya, familia yangu mimi, kila nitakachokifanya lazima waamini kama niko kazini. Wanaamini katika mimi kwa sababu mimi nimelelewa. Kweli mjini unakuja na begi lako la nguo, tabia unachagua hapa hapa, lakini familia yangu inaamini kuna tabia siwezi kuzichagua. Yaani hata kama nafanya kwetu, ukienda kuambia watakufukuza na mbwa, hawezi kuamini kama nafanya hivyo vitu kwa sababu wanajua ni kazi yangu. Alafu umeona sasa, yani umeniuliza tu sasa, nishazoea kushoot na Punga Sese, nimeanza kuongea kama mwamba. Au umenionaje huko? Nishazoea.
Yaani umejikuta umwamba fulani.
Yes, mimi waga namzingua Punga Sese ndo demu wangu yule.
Yeah.
Namzingua, ambe vipi? Usifanye kama hivyo mamkubwa, nitakuzingua. Oya babu. Kausha.
Hivi unapotaka kushoot ukiwa unaenda location, ni kitu gani ambacho huwa unakifanya kwanza kabla ya kwenda location ili kupata ile vibe au kujifungua data tunasema, ili kila kitu kione normal?
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Natoka.
Yani tunapiga dua fulani hivi.
Ushetani mwingi kaka. Ushetani mwingi sana. Unaweza ukatoka tu ukutana na kitu kizito pa. Wow. Ngoja tu nisiongee bwana.
Wasanii wengi wanaamini sana katika kubusti, yani nikiwa na maana kwamba watu wanakuambia hivi hivi bana, vitu haviendi, lazima kidogo tukutane na babu tuchekeche manyanga kidogo ndo mambo yanaenda hivi. Kitutu anaamini vitu vya namna hiyo?
Waganga?
Yeah.
Mi kwa kweli naamini katika Mungu, tunaamini katika Allah Subhana. Yani hivyo vitu vingine ni waachie wengine, ndugu zangu huko Bongo Movie tunawajua ndugu zangu, lakini kwa mimi no thank you, na simama na Allah siku zote, na naamini mganga wangu ni Mwenyezi Mungu basi, wengine wote
Hujawahi kuloga kabisa?
akuloga. Nimewahi kipindi cha nyuma, waganga shakula sana hela zangu. Unampa mganga kuku, wewe umekula dagaa mwaka wa 3. Inauma sana, sitaki hata kukumbuka. Kwa nishai kuloga zamani, sijawahi kumloga mtu. Nimewahi kujiloga mwenyewe na chanja chale zangu mimi naoga dawa asubuhi, maji ya saa 11 baridi. Yaani ukitambiwa uoge ile asubuhi au ushike uzu ukaswali saa 11 unaona tabu kipindi hicho sasa.
Yeah.
Lakini ukisema hapa sasa umepewa dawa na mganga ukaoga asubuhi kwa Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie mimi. Nimeoga sana dawa za kujisafisha mwili wangu tu. Nimeoga sana.
Huwa wanasema kwamba dawa sio chumvi, yani unaweza ukaitumia leo afu ikaja kulipa miaka mitatu mbeleni. So far una hizi movement ambazo unaenda sasa hivi, madili unayopata sasa hivi, how is yeah.
Yaani umaarufu wangu mimi umetokana na mganga? Sio kweli. Umaarufu wangu mimi jamani haujatokana na mganga. Umaarufu wangu mimi umetokana na Mwenyezi Mungu, ameamua tu bwana, haya umehangaika sana. Lakini mganga sio kweli. Pale kuna mashabiki zangu wasije wakaona kama udada kumbe anatuloga. Uongo.
Una muda gani toka umeanza kufanya sanaa, yani ile serious
2013.
mpaka sasa hivi? Ni miaka 10 if I'm not mistaken, 2013 mpaka 2023. Ni kitu gani kikubwa ambacho kikiangalia unasema da, kweli sanaa imenipa hichi na ninajivunia?
Account ya YouTube.
Akaunti ya YouTube Kitutu TZ, yani akaunti yangu mimi. Nimejivunia kwa kweli, kwa sababu nilivyokuja Dar es Salaam, kwanza nilikuwa mtu wa kusindikiza watu wanaenda kushoot na kaa pembeni, watu wanashoot. Wanashoot, nimekaa tu, kimaliza nami niombee basi hata nipewe sini moja. Hivyo bro. Sini moja, sini moja hazijawahi kunitoa, maskini ya Mungu. Nimehangaika sana. Lakini nilivyoanza kusema sasa nataka kufanya kazi yangu mwenyewe, Mungu akasema mja wangu umesimama. Kwa hiyo kitu ambacho najivunia toka nimeanza kupambana mpaka leo, babu, YouTube, mashabiki zangu asanteni sana kwa kweli. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Yeah. Kuna msanii yoyote ambaye labda ulishawahi kutaka booster yake kwa namna yoyote ile, yani kuhitaji msaada wake, aidha mfanye kazi au asupport kazi yako, umetuma cover, sio vitu gani, ya share link na nini, afu akakubania hivi?
Hapana. Hajawahi tena. Ninao sio wasanii underground maarufu tu. Wengine ni masuperstar, hawajawahi kunikatalia. Wananisapoti. Kakaangu Duma kokote ulipo ananisapoti, Romy Jones ananisapoti. Nikimwambia naomba nisaidie kushare hii linki, anashare. Romy Jones popote ulipo, shout out kwako. Lakini pia Sofia Jua Kali ananisapoti, na ukija Jumamosi pale Nefaland utamkuta atakuwepo. Rafiki yangu sana, shoga yangu. Mara ya mwisho jana tumetoka kuchambana. Mimi na huyu tunagombana afu tunapatana.
Kitutu, siku za hivi karibuni umekuwa ukishare sana tarehe 8 kama kuko na event hivi una swala lako. So far hiyo event inahusika na kitu gani?
Inahusika na Nefaland Hotel. Mimi ni mfanyakazi wa Nefaland Hotel kabisa. Ni MC wa pale. Yaani shughuli yoyote inayotokea Nefaland mimi ndo MC wao. Kwa hiyo tarehe 8 kuna usiku wa Mwafrika. Tarehe 8 mwezi huu kuna usiku wa Mwafrika, tutakuwa pale na mimi ndo MC. Tutakuwa na vitu vya asili asili, viti vya kiasili, vyakula vya kiasili, vinywaji vya kiasili, ngoma za asili, majoka yapo ya kiasili. Kwa hiyo tarehe 8 siku ya Jumamosi nitakuwepo pale, na pale sio tarehe 8 tu. Alhamis niko pale kwa ajili ya karaoke, na Jumapili niko pale kwa ajili ya Raha Rumba Bendi na karaoke. Kwa hiyo niko pale kama MC, nasimama pale kama MC. Yaani mimi shughuli za Nefaland zote nazishikilia mimi.